Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
Nitagusa mambo machache tu basi. Nizungumzie mambo ambayo yanatanua umri pamoja na kutanua riziki. Nafikiri yatakuwa mambo kama 8, lakini naomba kwa ruhusa zenu nitaje machache kabisa. Jambo la mwanzo kabisa linalotanua na kukunjua na kuongezewa umri baraka, al-ukhuwa fi nasab, silatu rahimi, arham, jambo la kuunga kizazi, jambo la kuunga ndugu zako na kuunga ndugu zako, yani kusimama dhidi ya shida zao. Ndugu yako akiumwa akamtembelee, msaidie. Ndugu yako akiwa na shughuli yake, sherehe yake, simama naye. Penda ndugu zako, kumbatia ndugu zako. Man arada an yabsuta rizqahu falyasilir rahimi, anayetaka kukunjuliwa baraka ya umri, anayetaka kutanua umri wake na riziki yake, aunge kizazi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la'ana Allahu qati'un ay qati'ur rahimi, amelaaniwa vikali anayekata kizazi. Na ukisikia maana ya laana ni matrudun min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika baraka na rehma zake Allah. Kwa hiyo jambo la mwanzo hapo ulipo, jitahidi usiwe una ndugu yako yoyote yule umemkata. Yani fikiria sana. Yani ukiona kuna ndugu yako mmoja umesema bwana, sitoitikia salamu yangu, nikifa tusizikane, kama wewe ndo njia ya peponi basi na nisiende. Ukiona kuna sampuli hiyo, naomba urekebishe na niongezee chumvi. Nikisema arham, ndugu katika kizazi, sijakuambia kwamba ni ndugu Waislamu peke yao. Aa, kama kuna ndugu unazaliwa nao hata kama si wa dini yako, ishi nao kwa wema. Hata kama si Waislamu kama wewe, hawana itikadi kama wewe, Qur'ani haikusema uwatweze uwabeze, bado ni ndugu zako. Sisi kwa bahati mbaya tunathamini mashemeji, tunathamini wake zetu kuliko ndugu zetu. Lakini utashangaa wewe, ndugu yako Adamu ukiumwa na figo, yuko tayari kutolewa figo yake moja abaki hatarini akuchangie wewe figo, na wakati mara nyingine mkeo anaweza asikuchangie. Nyumbani kwako kumejaa mashemeji, wamejaa huko, lakini wadogo zako hakuna. Lakini hakuna hata shemeji mmoja atoe figo yake akupe wewe, hata siku moja halipo. Watu tukiwa na uzima na afya tuna enjoy na wasokuwa ndugu. Una afya, una pesa, wanaokula watu wengine, wanaoenjoy watu wengine. Ndugu siku zote wanakupokea ukiwa na matatizo. Ulipokuwa huna kitu, unakuja mjini hapa mshamba mchamba, huna mbele huna nyuma, umekwisha, hujui hata kuvaa. Umefikia kwa kaka, umefikia kwa dada, umefikia kwa mjomba, umefikia kwa shangazi. Hivi sasa nyota inang'ara, kismati kimeongezeka, ndugu hawana nafasi kuja kwako, na wakija unawasimanga na mkeo. Namuona brother kaja kuomba asubuhi mapema, amekuja anaomba sana, na hata ukimpa atosheki, unamsema Waswahili wanasema usisahau mbachao kwa msala upitao. Kesho kesho kutwa umepata ukimwi wewe, mke anakukimbia, marafiki wanakukimbia, umeoza, ndugu akutupi, anakubeba, unakufa mikononi mwa ndugu. Kwani unadharau ndugu zako? Kiburi si ungwana. Mshamba yoyote yule ni yule ambaye hataki kutengamana na ndugu zake, si ndugu, wazazi. Ukifanya research watu wengi hawakai na wazazi wao. Yaani ukimkuta mtu anaishi na babake na mama yake, kiama hicho. Hata hapa tukiulizana, nani anaishi na mama yake? Mama yupo kijijini, baba yupo kijijini. Utafunguliwa nini we kama hujajaa laana tu? Eti sina uwezo, mbona mkeo anakula? Hicho unachokula kula nao wazazi wako bwana. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin wala tanharuhuma. Allah aliona kuna kitu kinaitwa ardhala al-umr. Mzazi mmoja akizeeka anakuwa na akili kama za kitoto, aweza akalia ovyo, jambo dogo aliishi. Hichi kipindi hichi usiwaambie uffin, tafsiri ya mwanzo Usiwaambie uffin, tafsiri ya pili ah, usiseme yote hayo. Usiwaambie uffin, tafsiri ya tatu nusu neno la ubaya mwiko, wala usiwakemee, na uwaombee dua, rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Mzazi anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa. Kwa hiyo jambo la mwanzo la kutanua maisha yako, riziki. Shikamana na ndugu zako. Hapo kwenye biashara yako ni kuulize, we ndio boss, umeunganisha watu wangapi kuingia kazini? Ndugu zako wako wapi hapo? Yaani ukiona wewe una watu baki, si muungwana, na itakatika one day, yes, utakuwa maskini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiya. Kisha wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Soma kitabu cha Musa. Hakuwa mukhlisan, alikuwa mukhlasa, alitakaswa, na alikuwa ni rasul na alikuwa ni nabii. Tulimuita katika Jabari Tulil Ayman, tukamsogeza karibu, tukawa tunaongea naye. Wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Huo ndo udugu. Kwa heshima yake, kwa heshima yake tukamsogeza ndugu yake Haruna kuwa mtume. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Twende mpaka waj'al waziran min ahli. Nani? Haruna akhi. Yani anapata utume tu, akaona utume ni neema. Wa mwanzo kumkumbuka ni ndugu yake wa damu. Nafikiri utume kitu kidogo. Mtu mmoja anapita Maka anauliza swali, man alladhi nu'ima bifadli akhihi, jamani nitajieni nani alopewa fadhila kwa heshima ya ndugu yake? Watu wanashindwa kujibu. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha akasema Haruna ibn Imran. Ni Haruna kwa heshima na utu wa Nabii Musa kamsogeza ndugu yake. Hilo jambo la dini kamsogeza mapema, lingekuwa la kidunia angemsogeza zaidi. Hapo ndo wanapotushinda wenzetu wa Pemba. Yaani Mpemba na Msambaa, Mungu awabariki sana. Yaani japo ana genge la nyanya, mtoto wa alo, mtoto wa shangazi wamejazana hapo. Na tabia zetu mbaya. Bwana usije ukaoa Mpemba wala Msambaa. Haya kwa nini? Yaani ukioa umeoa ukoo mzima, chumba kimoja atajazana hivi. Si wanapendana, ndio maana Allah anawapa. Wewe si una roho mbaya kama ya nyoka. Kwa hiyo jambo la mwanzo la kuleta riziki, kumbatia ndugu zako. Mimi hapa jamanini, hapa Hapa kwenye senta yetu ninao ndugu wanaoandamana na mimi katika shughuli karibia 50 au 50, lakini ndugu zangu wale wa damu wengi. Nao ndugu zangu ambao hata dini tumetofautiana, lakini niko nao. Na miongoni mwa vitu nilivyoheshimisha hapa nikasema la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, hakuna kutiana karaha wala kulazimishana katika dini. Kwa hiyo wasinangwe, kwa sababu wao si Waislamu kama sisi. Hata mimi kama shekhe lenu msingenijua bila ya wao wasokuwa na dini hii kunilea. Kwa hiyo Uislamu hausahau fadhila. Mmenielewa vizuri? Mimi nimelelewa nyumba za Kikristo, sikatai kabisa. Mimi darasa la kwanza mpaka la tano nimesoma parokiani Roman Catholic. Utaniambia nini? Hivi sasa leo naweza kuandika, naweza kutengeneza dawa nikaandika. Ni fadhila za wale mabwana hawakuwa Waislamu. Ufikiri Ukristo utawabeza? Kukumbuka fadhila ni sehemu ya hekima na busara. Sawa jamanini? Kwa hiyo sasa hawa ndugu hawa tusiwatweze, tuwapende, tuwakumbatie. Utatanua umri wako na riziki yako itakuwa haina fujo. La pili la kutanua umri na kuongeza riziki. La pili la kutanua umri na kuongeza riziki ni Mtume anasema, inna Allaha fi auni al-abdi ma damat al-abdu, kama mtu fi auni akhihi, ma dama al-abdu fi auni akhihi. Inna Allaha, inna Allaha, siku zote mambo yakiwa makubwa hutumika lafdhul jalala, yani jambo likiwa zito inaingia lafdhul jalala. Hakika yeye Allah yuko ndani ya kumsaidia mja mambo yake, na sisi tunahitaji msaada kama yeye atasimama juu ya khidma ya ndugu yake. Kwa hiyo pia kutoa misaada kwa watu, kusimama na watu, kumsaidia alioelemewa, haya mambo yote yanasababisha umri wako ukahimidiwa na kutanua riziki yako na umri wako. Usimpite mzee na mzigo, msaidie. Usimpite mtu ana njaa, mlishe. Usimpite mtu ana kadha wa kadhaa, uwe mtu wa sadaka sana. Itakiwa ukikutana na mtu basi aenjoy, afurahi. Yaani mtu sio lazima mpaka akuombe, jiongeze we mwenyewe. Ukiangalia majirani wako wengi wana shida, ukiangalia majirani wako wengi wana kadha, na wewe una pawa ya kumsaidia mtu hata kwa fikra tu, basi msaidie. Usisikie jirani wanagombana mtu na mke wake, wewe sema hayanihusu, sitaki kwenda kuyazoa. Kagonge mlango, wewe ndio jirani wewe. Tatua, suluhisha, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Unajua kuna baadhi ya mambo huna hata haja ya kuomba dua, vitendo vyako vyenyewe ni dua tupu. Lakini nyie mnakuta watu wamekamatana mashati mtaani, watu wanapigana kwa daladala, tena waambie waache, waache shekhe, waache, watiane adabu, kisha kila mmoja atajua mbabe ni nani. We si mtu mzuri wewe. Nabii Allah Musa alikuwa anahitaji fadhila za Mungu. Fadakhala fil madina hina ghafla, aliingia pahala akakuta fawajada rajulaini yaqtatilani hadha min shi'ati wa hadha min aduwihi, kakuta watu wawili wapigana, akaingilia ugomvi, kanunua kesi, kapata kesi ya mauaji bila kukusudia, lakini alikuwa anatafuta nini? Suluhu, watu wasiishi hivi. Kwa hiyo jambo la pili, simama katika kusaidia watu ili usilisahau. Nikuongeze la tatu, nimesema sisemi yote. La tatu bwana, la tatu, at'imu ja'ian, jitahidi sana kumlisha mwenye njaa. Wallahi jitahidi sana. Yani ukifanya khidma hii, usinywe chai yako ya asubuhi, muite jirani yako. Mwingine atakula na ndugu yake hataki, yule ndugu yake ya damu. Akija mke wake pale, ambie mwache mtoto kwanza, brother aondoke huyu, afu ndo utaniwekea chai. Yani wachoyo wachoyo fulani hivi. Jitahidi sana kulisha watu vyakula. Watu wakiondoka wamefurahi, basi mgeni yoyote ukimkaribisha nyumbani kwako huja na riziki yako, alafu anaondoka na madhambi yako. Kwa hiyo tunambashiria mtu ambaye anakaribisha mara nyingi wageni, anaweza akafa bila ya madhambi, huyu anakuwa mtu mwema. Kwa hiyo jitahidi sana kuwalisha watu. Na jambo la nne nilifanye la mwisho ikiwezekana. La nne nitalifanya la nne na la tano kwa wakati mmoja. Haya mawili haya Ili riziki yako itanuke kwa haraka, kwanza kitendo cha kusimama usiku. Jitahidi Muislamu, maisha yako usimame usiku. Watu wengi hatusimami usiku, lakini mwenye kusimama usiku Mwenyezi Mungu atamfungulia sana. Na la mwisho, mwenye kushikamana na as-salatu ala nabii. Watu wajitahidi kumsalia mtume kwa wingi, isipite wiki basi angalau hata mara 2000 umemsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumsalia mtume kwa wingi sana, basi huyu shida zake zitakomboka, matatizo yake yataondoka. Kwa hiyo jitahidi sana ndugu yangu Muislamu. Mimi kama mfano ninavyozungumza hivi sasa, nishafanya idadi ya kutosheleza mpaka dakika hii ya salatu ala nabii, na hakutokuchwa nitaendelea tena na sala hii ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Nishamaliza, nimemaliza. Nikumbushe tu lile jambo la Sheikh Muhammad Muia, Jumapili ya mwisho wa mwezi, mwenye wasa aende Karimjee hapo, akifika akate tiketi yake kuanzia saa 8 mpaka 12, afike kwenye tamasha la maadili. Kweli maadili yameharibika hivi sasa, na imani watakuwepo na mashekhe kwa ajili ya kutoa nasaha mbalimbali, lakini pia ni fursa ya kumtoa mke wako katika mambo manane ya kuitengeneza ndoa ili ndoa yako iwe na furaha. Ni ukitembea ni kumshika mke wako mikono, afu mkapiga picha za pamoja na kumkumbatia kwa surprise na kumwambia unampenda kwa siku mara 2000, nakupenda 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 nakupenda. So kila dakika 3 anasahau kama anapendwa, lakini pamoja na kumtoa mke wako. Sasa unaweza ukamtoa safari hii, usimwambie twende tu kwenye kumbi kila siku ambazo hazina maadili. Hebu twende pale Waislamu wameandaa jambo na sisi tukaone furaha hii. Inawezekana ule ugomvi wenu mkaenda kusikia maneno mazuri mkafurahi, ikaisha hiyo habari. Hapo nimemaliza. Na tiketi naona ziko mfumo kama hivi naona. Na la mwisho pia, hata ukienda pia itakuwa ni sehemu yako ya sadaka, kwa sababu unachangia mambo ya Kiislamu bila shaka, walimu hawa. Na la mwisho, juzi tulipata safari ya mbali kweli kweli. Safari hii nimeirusha kwa channel moja tu kwenye online, Othman Maiko Online TV. Mkiitizama hiyo mtaona hii safari ilikuwa ni safari ya mashaka. Tulienda porini mpaka tukaenda kuupata mmea unaitwa karoti pori, ndani ndani huko Mkuranga. Kwa kweli safari ilikuwa nzito mpaka mafuta yakatuishia, lakini gari haijazima alhamdulillah. Dua nazo hazijambo zinasaidia, hatujakutana na nyoka wala nini. Tulifuata elimu, tulifuata elimu kule. Tulipata elimu za aina mbili. Kwanza kabisa tulipata elimu ya dawa ya fibroids, figo, sukari pamoja na uvimbe. Lakini tukapata dawa nzuri sana ya sukari. Kwa kweli ni dawa nzuri, na mpaka hivi sasa, kwa sababu amma karibu, nimepata ushahidi wa watu wawili mpaka sasa, kwa sababu haina muda mrefu, ambao wamepona kabisa kabisa ile sukari yao, wamepona kabisa ile sukari yao. Na hapa pia tuna watu wa karibu wanayo maradhi hayo ya sukari, diabetes. Dawa yenyewe hii tumeita shajaratan yaqatin. Shajaratan yaqatin batikhun au bitikh. Hata mtikiti maji unaitwa shajaratan yaqatin. Nabii Allah Yunus alioteshewa mti ule. Huu tumefanya tashbihi wenyewe mlaini kama tikiti maji, na tikiti maji lina faida tele. Hata Firauni ndio kilikuwa kilimo chake. Tikiti maji inafaa sana kwa nguvu za kiume. Tikiti maji ni tunda ambalo likiwa limekomaa unakula, hata likiwa changa unakula. Lakini huu sio mtikiti maji, huu ni mti karoti poli. Hii dawa ni dawa baridi, haina uchungu, yaani ukinywa haina hata testi yoyote, haina testi. Unaweza usema hii itakuwa dawa. Unajua kuna kile kitu chingine ukinywa usema sasa hii dawa. Mimi mara ya kwanza nilidharau, lakini ama ni dawa sana. Hii dawa faida zake, cha mwanzo kabisa inaondosha masmuma zote, poison, inaondosha sumu zote mwilini. Yaani hii dawa sio sukari peke yake. Kuna sumu mbaya kama ya nyoka.
Nyoka ana sumu mbaya sana sana. Nyoka na sumu yake iko mkiani. Wale wanaokula nyoka wale, kama baadhi ya Wachina, basi wakimkamata nyoka kama yule kobra ana sumu kali, au yule anayegonga vichwa, basi wakimkamata tu wanamweka kwenye freezer akiwa hai. Akiwekwa kwenye freezer ile dhiki, anakasirika kweli kweli. Sasa ile sumu yake anaitoa mkiani yote, anaiweka hapa kooni, analinda, atakayefungua tunakufa naye. Allahu Akbar. Adhana ina kazi nyingi sana. Ukiona sehemu kumewaka moto, adhini. Ukiona mtu kapandisha mashetani, adhini. Ukiona mtoto kazaliwa, adhini, kisha ukimu. Lakini pia ukiona nyoka, hiyo kwa sababu mmoja hakuadhini, kaoa mke juzi. Sasa mkewe ana hina zake, bwana kaenda jirani, kutoka kule anamkuta mkewe na hina zake yuko nje hajajistiri. Kakasirika, wewe mwanamke vipi bwana? Ambia huko ndani kuna habari bwana, kuna nyoka kaingia, chatu tena. Kuingia kule ndani kamwona chatu, kachukua bakora yake akamuua yule chatu. Mwanamke anamuuliza mumewe, vipi tayari? Kimya, ikabidi achungulie ndani. Kuangalia ndani anakuta chatu kadondoka, kishakufilia mbali pale, na sahaba wa Mtume kafia mbali kule, wote wameuana. Mashtaka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema huyu hakuwa nyoka, huyu alikuwa mtoto wa kijini huyu. Sasa amemuua, ndugu zake wamekasirika. Unaona hata majini wanathamini nasab, wamemshughulikia sahaba wa Mtume Muhammad. Majini si mara ya kwanza kuua masahaba, na majini pia ni Waislamu, wanachunga hadi. Saad bin Ubada radhiyallahu ta'ala anhu, kiongozi wa Aus na Khazraj Madina, alikutwa porini amekufa yule, na ikasikika sauti ya majini inasema walam nakhta lahu fuada, tulilenga moyo wake, akapigwa mkuki mshale, kwa sababu ilimjia fikra angeitoa angewafarikisha masahaba, angewafarikisha muhajirina na ansari. Kwa hiyo wakaona bora wamuue asije akapata dhambi aende zake peponi. Inakuwa hivi. Pia majini wameuana mara kadhaa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo sasa ukiona ndani ya nyumba ukiadhini akatoweka, basi jua lile lilikuwa jini tu lile. Maana jini ana tabia ya kujifananisha kama nyoka. Lakini unaadhini yuko hapo hapo, huyu ni mdudu tu. Sasa itakiwa umuue. Kwa sababu nyoka alivyo, yeye anaamini na anajua adui yake mkubwa ni binadamu, maisha. Nyoka yoyote, hakuna mtu anayesema mimi nina rafiki na nyoka, hiyo habari hakuna. Na ndio maana nyoka sasa akimwona binadamu, Allah ana miujiza mikubwa, anakufuata, anakugonga. Vile anavyokugonga hachukui hata kipande cha nyama kama ale, wala hatumii meno, anatia sumu tu, akutie sumu ufe. Na akikugonga tu, yani ni mgongo mmoja tu, tena nyoka mwenyewe yuko kama hivi, lakini lazima wewe udondoke mpaka kule uende chini. Angalia miujiza power alompa. Sasa yeye shetani yule nyoka, hasa kobra yule, ndio adui mkubwa wa binadamu. Yule pale wanasema ukichoma pira umemchokoza, anaachia yale mate yale fya. Sasa wewe akikuingia machoni unawashwa, akili yako unasema a, unataka kunipasua macho. Yeye kobra hana ishu na macho kabisa, hana ishu na macho, ila yeye ametumwa kumuua binadamu. Yeye alichokuwa analenga ni tundu za pua hizi, kwamba yale mate yaingie kichwani ili ufe hapo hapo. Ndio maana nyoka mwingine asiokuwa kobra anagonga hapa hapa. Na zamani Tabora huku watu walikufa, kuna nyoka ambao wanakaa kwenye miti, ilikuwa anakugonga hapa unakufa. Wazee wa zamani wakawa wanawaamrisha watu watembee na vyungu na maji, basi akikuona tu anakimbilia yako anagonga anakufa. Ndio maana Allah kwa ajili ya nyoka akatuumbia pua zinaenda chini. Kwa hiyo nyoka ni adui. Sijui hata tumefika wapi mpaka tumetaja nyoka. Ehe, shakumbuka. Sasa ile sumu yake, huu mmea huu, mtu ambaye ameng'atwa na nyoka akinywa, basi ile sumu yote kwa uwezo wa Allah inaondoka kabisa, anapona. Anapona. Si tulikwenda fi sabilillahi siku hizo, mmoja wetu kang'atwa na nyoka, dakika tu mguu umekuwa hivi, unaoza mguu. Hii ni hatari kabisa, na ukicheleweshwa unakufa. Na unamkuta mtu anakufa. Sasa miti kama hii uking'atwa Miongoni mwa miti inayotoa sumu ya nyoka, hii karoti poli ukiitoa, ukianza kuifyonza unapata nafuu. Sasa kongosho imefeli, haiwezi ku resistance kwa sababu umekula vyakula mengi yenye gesi, imeharibika ile. Sasa zile sumu zake, ikiwa hii dawa hii inasafisha ile sumu ya nyoka, sumu zilizojaa kwenye kongosho inakuwa ni sahali zaidi. Kwa hiyo unamkuta mtu diabetes yake, sukari yake, amradhi sukari inakuwa level. So maradhi ya sukari yakikuzidi, unasinzia ovyo, unakujua mara kwa mara, hasira, saa nyingine ukibonyezwa hivi ngozi hairudi mpaka hivi, afu pressure. Na unakuta mtu kafa ghafla, nini? Sukari. Mi watu wengi nawajua sana wamekufa sukari. Vyakula vyote wana allergy, wanakula vyakula si vitamu tena. Huu ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo maradhi haya ya sukari siku hizi mpaka watoto wanazaliwa nayo, mpaka utashangaa kweli kweli. Kwa hiyo hii shajaratan yaqatini, tulienda polini, kwa hiyo tulichotengeneza sisi ni hii. Sasa mtu yule mtaalamu wetu alotuzidishia ilmu hii anasema takiwa mtu atumie chupa hizi mbili hizi, na hao wagonjwa walionipa ushuhuda niliwapa wazee wawili, wazee watatu, niliwapa hizi chupa mbili, na zingine nimetuma Marekani, nimetuma kama nchi 10 different, tunasubiria majibu, lakini ni nzuri na haina ile side effect. Mjamzito anatumia, sijui mwenye tatizo laini anatumia, na ina mambo mengi ndani yake. Mwenyezi Mungu aitilie taufiki inshallah. Naomba tukome hapa, namba zetu zinapita. Atakayehitaji tiketi hizo atatuambia kuhusiana na jambo la Sheikh Muhammad Muhia, lakini pia atakayehitaji dawa pia mambo ndo kama hivyo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.